Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, moja kati ya story ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa ni story ambayo inamuhusisha mwanadada wetu mrembo Wema Sepetu baada tu ya kujirekodi wimbo mpya wa Whozu, wimbo huo unaofahamika kwa jina la Una Hema Hema. Basi watu wengi sana wakatafsiri huenda Wema Sepetu pamoja na Whozu basi wamekwisha rudiana, kwa sababu wawili hawa waliachana rasmi, na swala hilo Wema Sepetu alithibitisha kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia baada ya kuachana kwao tulishuhudia Wema Sepetu akichukua kipimo cha ukimwi na kujipima kuangalia kama yupo salama, ili mradi tu aweze kuendelea na maisha yake kama kawaida. Lakini pia ikumbukwe wazi mtu ambaye alimwacha mwenzake basi ni Wema Sepetu. Sasa hatufahamu, huenda Wema Sepetu ameamua kurudiana na Whozu, lakini siku ya leo Wema Sepetu ameamua kuanika ukweli wote, lakini pia kuhusiana na hiyo video ambayo alijirekodi kupitia wimbo wa Whozu wa Una Hema Hema na akaiposti kwenye ukurasa wake wa Snapchat. Ikumbuke pia wawili hawa sababu kuu ambayo ilisababisha wakaachana, basi Wema Sepetu alianika waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa ameshindwa kabisa kuendelea na Whozu, na hiyo yote ni kutokana na tabia za Whozu zimekuwa ni chafu sana. Yani Whozu amekuwa ni mwanaume anayeendelea kuwasiliana na ex wake au mama wa mtoto wake ambaye ni Mama Lola. Hapa tunamzungumzia mwanadada Tunda, na ikumbukwe pia Tunda alianika mahusiano yake wazi na Ndaro. Sasa hatujajua walikuwa wakiwasiliana vipi na Whozu, lakini pia walikuwa wakikutana vipi, sisi hatufahamu. Wema Sepetu yeye binafsi aliongea waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa ameamua kuachana na Whozu. Sababu kuu ni kwamba Whozu alikuwa akiendelea kuwasiliana na Tunda mzazi mwenzie ambaye ni Mama Lola, na mara kadhaa Whozu alikuwa akisingizia sana kwenda kwa Mama Lola kwa dhumuni la kwenda kumuona mtoto wake ambaye ni Lola. Lakini pia Whozu kwa upande mwingine alikuja kwenye mitandao ya kijamii na baada ya kuulizwa sababu ipi ya kuachana kwao, Whozu yeye alidai kuwa familia ya Wema Sepetu haimpendi, kuanzia mama mzazi na wanafamilia wote wamekuwa wakimwandama kwa maneno sana na kudai kuwa Whozu anatumia pesa za Wema Sepetu, lakini pia hakuna chochote ambacho anachangia katika ile nyumba ya Wema Sepetu, kwa sababu ikumbukwe Whozu alikuwa akiishi nyumbani kwa Wema Sepetu. Sasa familia ya Wema ni kama vile ilikuwa ikimaindi sana Whozu, na yote hiyo ikumbukwe wazi kuna kipindi ambacho Wema Sepetu mimba yake iliharibika kwa madai ya kwamba Whozu alimpiga, yani waligombana na Whozu na Whozu akainua mkono wake na kumpiga mpaka kupelekea mimba ya Wema Sepetu kuharibika. Sasa familia ya Wema Sepetu ikamjia juu sana Whozu na kuhitaji kwenda kumshtaki Whozu, lakini kipindi hicho Wema Sepetu aliamua kumtetea Whozu na kudai kuwa ni mwanaume wa maisha yake, hivyo familia isiingilie kabisa ugomvi wake na mpenzi wake. Yani alisimama yeye kama mpenzi wa Whozu kumtetea Whozu dhidi ya familia yake. Lakini baada ya kuachana kwao, Whozu yeye akadai binafsi familia ya Wema Sepetu imesababisha kwa kiasi kikubwa sana kuachana kwao, kwa sababu imekuwa ni familia ambayo haimpendi na imekuwa ikimpatia maneno mengi sana ya karaha na ya kejeli kuwa anatumia tu mali za Wema Sepetu wala hana upendo wa aina yeyote. Sasa baada ya Wema Sepetu kujirekodi wimbo huu mpya wa Whozu Una Hema Hema na kuiposti kwenye ukurasa wake wa Snapchat, basi maswali yakawa ni mengi sana. Kwa nini Wema wameachana na Whozu na anajirekodi wimbo mpya wa Whozu? Kuna uwezekano mkubwa wawili hao wakawa wamerudiana, na siku ya leo Wema Sepetu ameamua kujibu maswali ya mashabiki wote ambao wanatamani kujua wamerudiana na Whozu au ni story tu za mitandaoni au yeye binafsi ameamua tu kujirekodi wimbo kama wimbo. Wema Sepetu ameulizwa swali siku ya leo katika media kuwa hivi ni kweli mmerudiana au ni story tu? Vipi kuhusu kutumia nyimbo ya Whozu kujirekodi? Wema Sepetu swali hilo amejibu na kudai kuwa kwa sasa hivi Ameamua kumsamehe Whozu kwa yale yote ambayo amemfanyia. Lakini pia kitu kingine ambacho Wema amekiongelea ni kwamba yeye ni mwanamke ambaye alitokea sana kumpenda Whozu, licha ya kwamba maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii watu wengi wakawa wanaongea vibaya kuhusiana na penzi lao, lakini yeye binafsi kama Wema Sepetu anampenda sana Whozu na hawezi kabisa kumwacha au kukaa mbali naye. Wema Sepetu amefunguka na kudai kuwa kwa kipindi chote hichi ambacho wameachana kwa takribani miezi mitatu, basi ni kipindi ambacho ameishi kwa majonzi sana na akawa amemisi sana uwepo wa Whozu kwenye maisha yake, kwa sababu Whozu alikuwa akimpa furaha kwa kiasi fulani, licha ya kwamba Whozu alimsaliti na mama wa mtoto wake, lakini yeye binafsi ameamua kumsamehe na kudai kuwa amemkaribisha upya moyoni mwake na anampenda sana. Lakini pia kitu kingine ambacho Wema Sepetu kimemuumiza sana, amedai kuwa anajutia sana familia yake kumdhalilisha Whozu na kumfukuza nyumbani kwake. Kumbe bana, Wema Sepetu sio mtu ambaye alimfukuza Whozu, yeye waligombana tu, lakini familia ya Wema ikaamua kuingilia kati na kumfukuza Whozu nyumbani kwa Wema Sepetu. Na swala hilo Wema Sepetu ameongea hapa waziwazi kuwa sio yeye ambaye alimfukuza Whozu nyumbani kwake, bali familia yake kuanzia mama na ndugu wengine ndio walienda kumtimua Whozu nyumbani kwa Wema Sepetu. Na sababu nzima Wema Sepetu amedai kuwa baada tu ya kunishuhudia nalia au baada tu ya familia kumuona Wema analia kwa sababu ya Whozu, basi wakaona ya nini tuendelee kumuendekeza huyu hapa ndani, wakaamua kumtimua. Lakini pia Wema ni kitu ambacho anaendelea kukijutia kuwa alimdhalilisha sana Whozu na hajui kabisa kama Whozu ataweza kumsamehe, licha ya kwamba Whozu ndiyo mtu ambaye alimfanyia makosa, lakini yeye binafsi ameamua kumuomba msamaha, kwani ameshindwa kabisa kuishi bila chibaba wake ambaye amekuwa akimpa furaha kila siku. Hayo ndo mambo ambayo Wema ameamua kuyaongelea siku ya leo, lakini pia ameamua kuiombea familia yake msamaha kwa Whozu, kuwa kama kuna uwezekano Whozu anaweza kuwasamehe wale ile familia yake, basi aweze kurudi tena nyumbani kwa Wema Sepetu, na anakaribishwa kwa moyo mweupe kabisa. Wema Sepetu ameamua kumsamehe Whozu, na ndiyo ametaja kama sababu ya kutumia wimbo wa Whozu kujirekodi kama video fulani hivi na kuiposti kwenye ukurasa wake wa Snapchat. Hilo ni swala kubwa sana ambalo Wema siku ya leo ameamua kufunguka na ameongea kwa uchungu kweli kweli na kuonesha kumaanisha msamaha wake kwa Whozu, kuwa anahitaji kusamehewa namna ambavyo alifukuzwa nyumbani kwake na familia yake, basi imemsababisha akajisikia vibaya, lakini pia kuhitaji kurudiana na Whozu licha ya kwamba Whozu alimfanyia makosa mengi sana, lakini yeye kama mwanamke ameamua kumsamehe warudi waanze upya. Lakini pia ikumbukwe wazi Wema Sepetu kati ya wanaume ambao amewahi kuwa nao hapo nyuma hajawahi hata mara moja kurudi nyuma, yani kuomba msamaha kwa mwanaume. Whozu amempa nini mrembo wetu Wema Sepetu mpaka kusababisha Wema siku ya leo anamuomba msamaha, licha ya kwamba Whozu yeye ndo mtu pekee ambaye alimkosea Wema Sepetu. Whozu kama anamsikia Wema Sepetu kwa sasa hivi, basi anaweza akajinadi sana na kujisifia kuwa yeye ni mwanaume wa aina yake, kwa namna gani ambavyo ameweza kumshikilia au kushikilia moyo wa Wema Sepetu mpaka kupelekea Wema kumuomba msamaha kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Wema Sepetu kumuomba Whozu msamaha ili mradi tu waweze kurudiana? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, amwao chao.